Wakati mchezo unaendelea jana kati ya Young Africans dhidi ya Geita Gold, mchezo wa robo finali ya kombe shirikisho barani Afrika. Sasa hiyo ni video ya tukio la penalty ambalo lilitokea mbele ya mwamuzi, lakini mwamuzi alitafsiri kama Khalid Aucho ameongopa, kwa maana hakuchezewa madhambi. Kwa hiyo hiyo ni moja video nitamani kushare na wewe uitizame vizuri kwa umakini, alafu dondosha komenti yako. Ni kweli penalti Khalid Aucho ama alijidondosha kama vile ambavyo anatafsiri alivyotafsiri mwamuzi? Hiyo ni moja ya tukio ambalo lilitokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, wakati Yanga wakishinda kwa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold, goli ikifungwa na Fiston Kalala Mayele na Yanga kuingia kwenye hatua ya nusu finali kwenda kuvaana na Singida Big Star. Kwa hiyo hiyo ni moja ya video ambayo imetrend sana. Watu wengi wameweza kulalamika, maafisa habari, mashabiki wa Yanga wamelalamika, wameona kama mwamuzi ameweza kuwanyima penati yao ambayo wanaona walistahili na 100% kuwa penati. Kwa hiyo hiyo ni moja video ambayo nimeamua kushare na wewe kutizama kile ambacho kimetokea. Young Africans tayari wapo kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho kwa maana Azam Federation Cup. Ni timu nne tayari ambazo zimeshakata tiketi kwa maana ya Simba, Azam, ya Singida pamoja na Young Africans. Kwa hiyo Yanga atacheza na Singida Big Star, lakini Simba atavaana na Azam FC katika mchezo wa nusu finali kuitafuta fainali. Watu wengi wameanza kuotea na kufikiria kwamba Simba na Yanga huenda wakakutana fainali ama huenda wakakimbiana ama namna gani, tusubiri tuone. Kuna watu tayari washazitoa Azam na Singida kwamba haziwezi kuingia kwenye hatua ya fainali, kitu ambacho sio kweli. Kama zimeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, basi pia zinaweza kuingia kwenye hatua ya fainali, kitu ambacho watu wengi wanafikiri kama Simba na Yanga ndio wenye haki ya kuingia kwenye hatua ya fainali, kitu ambacho kwenye mpira huwezi ukasema hivyo. Kwa hiyo Yanga tayari wameshamaliza mwendo dhidi ya Geita Gold kwenye kombe la FA. Kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. So hiyo ni video ambayo imetrend sana na hiko ndio kitu ambacho kimetokea kukionyesha kwamba mchezaji Khalid Aucho akichezewa madhambi na mlinzi wa timu ya Geita Gold mbele ya mwamuzi, lakini mwamuzi yeye alitafsiri kama Khalid Aucho amemuongopea na sio penati. Na wewe kwako unaitizamaje? Ni kweli penati ama sio penati? Mwamuzi alikuwa sahihi kusema sio penati ama mwamuzi hakuwa na uhakika kile kitu ambacho amekifanya, licha kuwa yupo karibu na tukio, lakini hakuona kile ambacho kimetokea. Ukitizama video inaonyesha kabisa yuko pale pale karibu kabisa na tukio, hakuwa mbali, unaona kabisa ni karibu na tukio, lakini yeye akatafsiri kama sio faulo ama sio penati, bali ni Khalid Aucho ameongopa.